Naam, shukran sana Edna Mnyei kwa taarifa hiyo. Moja kwa moja tuingie katika kaunti ya Bungoma ambapo mbunge wa Mlima Elgon Fred Kapondi amewataka wananchi wa eneo hilo kujitenga na masuala ya ukabila na badala yake kuhubiri uwiano. Akizungumza katika shule ya msingi ya Walanga wakati wa mkutano wa kuwahusisha wananchi kuhusu miradi ya maendeleo, Kapondi amesema ukabila hulemaza shughuli za maendeleo, huku akiwataka wananchi kujitenga na masuala ya kisiasa na kutoa nafasi kwa viongozi kuwahudumia. Amewataka vijana kubuni vikundi katika mitandao ya kijamii ili kuwaweka kwenye nafasi bora ya kupokea ujumbe kuhusu nafasi za ajira.
So na mambo ya maendeleo vile tunapanga kwa utaratibu. Na mimi kwa sababu nataka kuleta jamii zetu zote pamoja. Na rais ako mstari ya mbele, mambo ya ukabila sisi hatutaki. Hata mimi ni fulani, sehemu Bukusu, sehemu Yoko, sijui sehemu nani. Hatutaki vitu kama hiyo. Ukileta ukabila maendeleo inakosekana. Na watu wanaanza kuleta uhasama. Sisi ni kuleta watu pamoja. Alafu sisi wote kama jamii moja tutembee kwa barabara ya maendeleo. Hii ni wakati ya kufanya kazi, sio wakati ya siasa. Ukifanya siasa saa hii unapotezea wananchi kazi. Tufanye kazi. Tujenge shule, tutafutie vijana nini? Ajira. Nyinyi kama vijana ya Walanga, fungua kitu inaitwa WhatsApp group ya watu ya Walanga. Yaani wale vijana wamesoma hapo Walanga. Fungua kitu inaitwa WhatsApp. Wamama hawajui, wazee hawajui, lakini vijana wanajua. Hapo mmenielewa? Mkiweka hiyo WhatsApp yenu, serikali ikitangaza kitu kwa public service, mmenipata? Kama ni ya kutafuta ajira, mnarusha kwa WhatsApp. Na vijana mara moja wanajua iko nafasi. Mtu anaangalia qualification yake anaanza ku apply. Mambo ya basari ni kusaidia tu. Ni kusaidia, sio kulipa fees yote. Ni kusaidia. Na Mount Elgon ni kubwa. So mkipata nafasi kidogo, fanya haki. Angalia wale watu wako chini.
Baada tena ya miaka 2 tunarudi kwa nyinyi. Alafu sisi tunatuma Nairobi kwa wafadhili wetu, wanatupatia pesa, alafu sisi tunaleta hiyo miradi hapa. Ndiposa tuko hapa leo. Hii miradi tunafanya kama kujenga darasa, kujenga polisi, tutapanda miti, alafu tutafanya bursaries.